Ndugu wanahabari, habarini ya wakati huu. Mimi naitwa Michael Salali, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Foundation for Disabilities Hope. Ndugu wanahabari, tumekutana leo kwa ajili ya kutoa taarifa sisi kama Foundation for Disabilities Hope, ili kupitia nyinyi tuweze kuwafikia umma wa Tanzania. Taasisi ya Foundation for Disabilities Hope imepokea kwa masikitiko makubwa tukio lililotokea la mtoto mwenye ualbino Hasimwe Novat mwenye umri wa miaka 2.5. Tukio hili ambalo lilitokea la mtoto mwenye ualbino kutekwa na kuchukuliwa nyumbani kwake mnamo siku ya kuamkia tarehe 30 ya mwezi wa 5 mwaka 2024. Mara baada ya kutekwa kwa mtoto huyu, hatimaye baadaye mwili wake uliweza kupatikana ukiwa amekwisha kuuawa na kunyofolewa viungo mbalimbali vya mwili. Sisi kama taasisi ya Foundation for Disabilities Hope tunalaani tukio hili ambalo ni la kinyama ambalo limetokea kwa jamii ya watu wenye ualbino nchini Tanzania. Pamoja na kukemea tukio hili, ninaomba kutoa pongezi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jitihada mbalimbali ambazo imefanya katika kupambana na ukatili huu. Ndugu wanahabari, takumbuka kwamba mara baada ya tukio hili kutokea, jitihada mbalimbali zilianza kufanyika ikiwemo pamoja na kuwasaka wale wote waliotekeleza tukio hili. Napenda kutumia fursa hii kulipongeza Jeshi la Polisi kwa jitihada kubwa ambazo imefanya mpaka kufanikisha kuwakamata watuhumiwa wa tukio hili ambao mpaka sasa tumepata taarifa kwamba zaidi ya watu 9 wamekamatwa kuhusiana na tukio hili. Aidha, natoa pongezi kubwa sana kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, kwa kazi kubwa aliyoifanya kwa kushirikiana na viongozi wa watu wenye ualbino, kwa kazi kubwa aliyoifanya kwa kushirikiana na viongozi wa watu wenye ualbino, kufanya vikao pamoja na kuchukua hatua muhimu za kukabiliana na ukatili huu. Ndugu wanahabari, mara baada ya tukio hili kutokea, serikali yetu ilichukua hatua muhimu pamoja na kutoa maelekezo kwa ngazi ya mkoa husika na kulishughulikia jambo hili na hatimaye watuhumiwa kuweza kupatikana. Nichukue fursa hii kupongeza sana serikali yetu kwa jitihada kubwa ambazo imeweza kuzifanya mpaka sasa. Hivi karibuni tumemsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitoa taarifa bungeni ya kukemea tukio hili na kueleza hatua mbalimbali ambazo zimeshakwisha kuchukuliwa na hatua ambazo zinaendelea kuchukuliwa katika kutokomeza ukatili huu. Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa kuchukua hatua za kuendelea kuimarisha ulinzi na usalama kwa watu wenye ualbino nchini. Hatua hizi za Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na serikali ya awamu ya 6 zimeweza kurudisha tumaini na faraja kwa watu wenye ualbino. Serikali imeshakwisha kuchukua hatua ikiwemo kuandaa programu, kuandaa mfumo maalum ambao utawekwa kwa watu wenye ualbino na utawezesha kutoa taarifa na viashiria vya hatari pindi vitakapokuwa vikijitokeza dhidi ya watu wenye ualbino. Mfumo huu, ndugu waandishi wa habari, utawekwa kwa watu wenye ualbino na kwamba sasa viashiria vyovyote vya hatari vitakavyokuwa vinataka kujitokeza dhidi ya ukatili wa watu wenye ualbino, mfumo huu utakuwa ukiwezesha kutoa taarifa Na vyombo vyote vitapata taarifa na kuchukua hatua haraka. Sisi kama watu wenye ualbino tunaona hii ni hatua kubwa na muhimu, na tunachukua fursa hii kuipongeza serikali kwa hatua kubwa ambayo imeweza kuchukua. Ndugu wanahabari, nitumie fursa hii kuwaomba watu wenye ulemavu, watu wenye ualbino nchini kuendelea kuungana na serikali yetu kwa pamoja, ili kwa pamoja tuweze kushirikiana na serikali yetu kuweza kutokomeza vitendo hivi ambavyo si tu vinalichafua taifa letu, bali vinarudisha maendeleo ya watu wenye ualbino nyuma. Sisi kama taasisi ya Foundation for Disabilities Hope tutaendelea kutoa ushirikiano kwa serikali pamoja na wadau wengine ili kwa pamoja tuweze kutokomeza vitendo hivi vinavyofanywa na watu wachache wasio na imani dhidi ya watu wenye ualbino. Nitumie fursa hii kuomba wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na viongozi mbalimbali kwenye mikoa warejelee maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ili waweze kuyafanyia kazi na washirikishe watu wenye ualbino kama ambavyo Mheshimiwa Waziri Mkuu alielekeza, ili kwa pamoja tuweze kutatua tatizo hili.